Chinga, Chinga, nakuita, nakuita, nakuita Chinga, mdogo wangu, pole sana mdogo wangu, pole sana. Ila mimi ninachokijua ni kwamba Nyadundo kaka yako hana shida. Yaani kwa sasa hivi hata kuwa na shida kwa sababu atalimaliza hili jambo. Yeye mwenyewe anajua alivyohangaika kuipata 500 kuilipa. Watu lijichanga changa bwana. Mpaka mimi nitoa zangu 10, nitoa 10. Nitoa milioni 10 mimi kuongezea kwenye zile hela. Watu walijichanga wakina Mablo nani nani nakumbuka. Lakini ndio hivyo bana, siku zote kama yeye alikuwa analalamika na kwamba kaonewa, sasa na leo asikuonee wewe, wewe ni mdogo wake, mwishi kwa amani na upendo. Akuache tu uende ukatafute riziki zako, ndio jambo la msingi. Mdogo wangu Nyadundo, mdogo wangu Nyadundo, kaka yako hapa nakwambia, maisha haya unayoyaona, ukiona chozi la mtoto wa kimaskini analia, kaa chini, jitafakari. Mwache Chinga akapambane, mwache, yani kiungwana, mwache tu aende, mwache tu aende. Ni mengi yashatokea kwako, ni mengi. Hata Chinga mwenyewe tukimwangalia faida alizozipata kwako zitakuwa ni chache, kwa sababu dogo bado anahangaika mpaka leo, anapambana, anajihangaikia. Kwa hiyo si vyema kama Rebo inatakiwa isimame na bwana mdogo, lakini saa zingine mnamtupa kabisa, mnamsusa kabisa, dogo anahangaika kinoma noma. Mimi nachoweza tu kusema mwacheni tu afanye kazi zake, na yeye ili aweze kusaidia familia. Kama anaenda WCB aende WCB, kama ataenda kwa Rayvanny aende kwa Rayvanny, kama anaenda kwa Mbosso waende kaungane na Mbosso, kama anaenda Kings aende, mwache huru tu akafanya kazi zake. Sawa mdogo wangu Nyadundo, mwache tu. Ndio hivyo, toa magoma yako, maisha endelee na mashabiki zako. Maumivu anayopata dogo ni tofauti na mtu mwingine anavyofikiria. Maumivu ni makubwa sana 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 sana. Ni mdogo wetu, lakini anahitaji sisi ndo tuongee naye, yani tukae naye chini, kwa sababu kudaiwa anadaiwa. Sasa Mwijaku, unapokuwa unazungumza vitu kama hivyo unakosea. Sio kila jambo linalotokea unakuwa muongeaji. Sio kila jambo linalotokea wewe ni mzungumzaji wa kila jambo ama maisha ya mtu mwingine. Achana na hizo mishe. Ndio maana mimi kuna mtu aliye kuniambia madhaifu yako na mapungufu yako na unayoyafanya sasa hivi, nilisikitika sana. Kwa sababu huwezi kuwa mwanaume kila jambo wewe unataka kuliingilia, kila jambo wewe unalijua, kila jambo wewe. Jamani, Konde Gang huijui, ulikuja pale uifahamu, ulikuja kwa sababu ya kuomba hela. Sijui mke wako alikuwa na shida gani, ukaja kumwomba Harmonize pale, ulikuwa na shida na 200,000. Kuanzia basi imekuwa shida sasa. Unajua Konde Gang, unamshambulia Ibraah, unamshambulia Ibraah kama nani? Wewe kama nani? Na kati mameneja wenyewe hawajaongea kitu chochote kuhusu Ibraah. Ibraah ni mdogo wake na Konde. Unatoka sehemu moja, watoto wote wa Mtwara. Wewe unaingilia ingilia nini kila jambo? Wewe ni mwingiliaji tu. Yaani wewe ni nani? Acha kudanganya watu bana. Acha kudanganya watu Mwijaku, usidanganye watu. Mbona ya kwako tumekaa nayo hapa, tumekaa kimya. Haji kaongea kidogo, kafanya hivi. Mimi shauri yenu. Mimi nawaambia mmeharibu maisha ya watu wengi sana. Sasa mimi nakwambia kuwa makini.
Ebana, ni namna ambavyo H Baba amejaribu kuligusia swala hili na kuweka kidogo mawazo kwa kile ambacho kimetokea. Mfano kwanza, jambo la kwanza kabisa ameelezea ukaribu wa Ibraah pamoja na Harmonize unaweza kwenda kuvunjika kupitia vitu hivi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia amejaribu kumshauri kwamba wakae chini na Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye atamuelewa, wataresolve na itakwisha. Baada ya hapo kidogo kuna maneno yalianza tena kuzuka katika mitandao ya kijamii, especially katika swala zima la Mwijaku, swala ambalo alijaribu kuliongelea katika mfumo ambao ulikuwa kama vile anamtetea Harmonize zaidi kuliko Ibraah, ambaye Ibraah ndo alianza kumpa taarifa. Sasa kwa upande wa pili anasema kwamba H Baba anasema kwamba Mwijaku kuna mambo ambayo ni asiri, yeye anajidai kwamba ndo msemaji wa timu fulani. Yaani anajidai kwamba yeye hapo ndo kimbelembele katika mji. Anajifanya kwamba yeye hapo hivi ndo kila kitu katika jamii. Bana, hili jambo limewagusa watu wengi na watu wengi wameona kwamba sio vema, na yeye pia hata H Baba akiwemo akabidi sasa alianze kulichambua vema ili basi Mwijaku asije tena akafanya kitu hichi katika jamii kwa mtu ambaye amepata changamoto ya aina yoyote. Je, wewe unawaza nini kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwake Ibraah? Je, Ibraah anatendewa haki au hatendewi haki? Mimi sitakuwa la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.